Wakati kama huu tunahitaji silaha za Mungu kwa ukuaji wa familia zetu, kusaidia kusimama wakati wa siku za uovu. Kanisa la Mungu Kimataifa la kuletea silaha za Mungu, kipindi cha ufahamu wa Biblia, maandiko matakatifu. Karibu mtazamaji wangu tena kwenye kipindi chako ukipendacho, kipindi cha Silaha ya Bwana. Ni kipindi ambacho tumekuwa tukikuletea na kuna mshururu wa mafundisho ambayo mara nyingi labda hujayasikia ama umekuwa ukifundishwa kwa namna ambayo ni tofauti kuliko jinsi ambavyo nimekuletea mafundisho haya. Na tafadhali uwe kama Waberoya, ndivyo huwa nasema kila wakati, mtu ambaye anachunguza maandiko. Usiamini kila kitu ambacho mchungaji anakufundisha, kwa sababu mara nyingi wachungaji hawa pia wamefundishwa na wengine visivyo. Na maandiko yanasema vizuri kwamba katika kitabu cha Yohana 14 fungu lake ni la wacha nifungue Yohana 14 ambaye anasema kwamba Roho huyu ambaye atatumwa atakuja kwa ajili ya mambo mawili au matatu. Moja, atatufundisha na kutukumbusha. Atatufundisha yote na pia kutukumbusha. Kwa hiyo Roho huyu Mtakatifu ambaye atatumwa, atatumwa kwa mtu fulani, atatumwa kwa sisi wote, iwapo unapendelea au ungependa uweze kusoma na uelewe. Kwa hiyo mada yangu ya siku ya leo ni mada ambayo ni ya muhimu sana. Watu wengi wamekuwa na tashwishi, wanasema tuwaenda mbinguni, wakitumia lugha ambayo imeandikwa katika visivyo katika kitabu cha Mathayo 14 fungu lake la kwanza, ambayo inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na niaminini na mimi. Haya, sikiliza. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sikiliza vizuri. Hajasema kwamba anaenda kuandaa makao kusudi akija atuchukue tuende huko tukae mahali kwenye makao hayo. Na ni makao ya aina gani ambayo anatengeneza? Labda ni nyumba. Watu wanafikiri ni nyumba kubwa. Watu wamekuwa wakitumia lugha hii kusema mimi nitakuwa na chumba changu sehemu fulani. Kweli Yesu alienda kuandaa kutengeneza nyumba hizo. Na alitengeneza nyumba hizo wakati gani na muda gani? Ukijaribu kusoma maandiko ambayo ni kitabu cha Yohana, hiyo ni nini kilisababisha aweze kuzungumza haya maneno? Kwa sababu lazima kuna chanzo cha kuweza kuzungumza haya maneno. Ningependelea tuangalie chanzo cha haya maneno, na ni katika kitabu chake cha Yohana 13. Nataka tuanzie fungu la 37. Petro akamwambia Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu alikuwa ameshawaambia matukio ambayo yangetokea kabla ya kifo chake. Petro kawaida yake alikuwa ni kimbelembele, na Petro akamwambia, mimi nitayatolea maisha yangu kwa ajili ya nini? Kwa maisha yako. Hakuna kitu ambacho sitafanya kwa ajili yako. Basi 38 Yesu anamjibu akamwambia, Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini amini nakuambia, jimbi hatawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Sikiliza sasa. Ni wakati Yesu anataka kusulubishwa na anamwambia Petro, wewe umesema utakuwa pamoja nami na utanifia, utafanya chochote. Lakini ngoja nikwambie Petro, leo hii kabla jimbi halijawika, wewe Petro utanikana mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo yale ambayo Yesu anayoyazungumza katika fungu la 14 yalikuwa yanaashiria kwamba alikuwa anaelekea kifo chake, na ile mzigo ambaye alikuwa anaubeba kwa ajili ya dunia mzima, hakuna mwingine angeubeba.
Ndio maana anasema, unajua walionekana kwamba wamefadhaika sana, maana aliwaambia ataenda hata kuwa pamoja nao tena. Ndiye wakamuuliza unaenda wapi? Akawaambia kwamba anaenda kwa Baba na kuandaa makao. Makao aliyokuwa anaenda kuandaa, kwa sababu alipotumwa hapa duniani na Baba yake alikuwa na kazi, na kazi ni ya kumkomboa mwanadamu. Na wakati huu ndiye alikuwa amefikia upeo wa kazi yake kupitia kifo chake. Na baada ya kufa akasema yote yamekwisha. Na yalipokwisha, ndio maana akasema sasa mlango uko wazi kwako wewe kuingia ndani. Unaingia ukae na nani? Ukae na Yesu maisha yako yote. Ndio mambo ambayo yameandikwa hapa, na ndio mambo nyumba ambayo alikuwa ameenda kuandalia. Hebu sikiliza. Maandiko yanasema tutakuwa wapi? Unajua watu wamekuwa wakijisumbua sana, dunia ikiisha tutaenda mbinguni, tutakaa hapa duniani. Swali langu ni kubwa ni kwamba imeandikwa wapi kwamba tutaenda kukaa mbinguni? Na hata watu wanasema ile miaka 1000 tutakuwa wapi? Tutakuwa mbinguni. Nyimbo zimetungwa nyingi sana, lakini leo hii nataka nikukatishe tamaa, nikuambie kwamba mbingu hatuendi. Mbingu tutakayoienda kumpokea Yesu Kristo ni mbingu ya kati. Kumbuka ndipo kuwa anaumba dunia, alisema ninaziumba mbingu na dunia. Kwa hiyo kuna mbingu ya kati mahali jua lipo na mawingu, tunaita mbinguni pia. Lakini kumbuka kuna mbingu ya tatu mahali Yesu, mahali Mungu anakaa, mahali kiti cha enzi kilipo. Na hiyo ndio sehemu ambayo ukisoma vizuri utagundua kwamba kitabu cha Isaya 66 kinazungumzia mambo fulani. Isaya 66 fungu lake la kwanza, nataka nisome uelewe kwamba Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Kwa hiyo mbingu tayari tumeelewa ni kiti cha nani? Kiti cha enzi, the throne of God. Ndio maana tunaambiwa kiti cha nani? Cha enzi. Ukijaribu kusoma utagundua kwamba watu wamekuwa wakijiuliza mara nyingi nini kitatokea baada ya kufufuka. Na hebu turudie katika kitabu cha Yohana 5. Nataka nisome Yohana 5 kusudi najaribu kutoa msingi huu uweze kuelewa jinsi shetani amedanganya wanadamu. Kwa sababu shetani mwenyewe alitaka aende apae kuenda mbinguni na hata akae kiti cha enzi. Mungu akamfukuza. Baada ya dhambi kuonekana akatupwa kuja. Sasa ameweka hiyo kasumba ndani ya mawazo ya mwanadamu. Anamwambia kwamba ile mbingu lazima uende. Na kumbuka mbingu ni kiti cha nani? Kiti cha Mungu, mahali enzi ya ufalme wake huko, ama kwa lugha nyingine tunatumia authority. Na sisi haturuhusiwi kuenda mahali kuna authority yake. Alikuwa ametutayarishia hii dunia kwa ajili yetu. Dhambi ilipoingia dunia ikachafuka, lakini ametuma Yesu Kristo kuja kuisafisha, kusudi itakaposafishwa irudie ile hali yake ya kwanza, na tuendelee kukaa hapa hapa, maana ndiye alikuwa ametutayarishia. Yohana 5 fungu lake la 25 anazungumzia maneno haya: Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepitia kutoka mautini kuingia uzimani. Sikiliza, anaendelea kusema hivi tena, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa sasa ipo, wafu watakapo isikia sauti ya Bwana Mungu. Wafu waliokufa atazungumza na wote wataisikia sauti yake, na wale waisikiao watakuwa hai. Iwapo ile sauti utaisikia utakuwa hai. Na anasema kwamba naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Mungu. 28 nasema, msistaajabu maneno haya, kwa maana sasa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Sikiliza, mara ya kwanza amesema sauti ikipigwa ya kwanza, wataisikia sauti anapoita, watafufuka na kuwa hai. Baadaye msistaajabu sana, maana wote maandiko anasema wote walio makaburini wataitikia, watasikia sauti ile yake. Wote ambao waliokufa ndani ya Kristo na wale ambao hawakufa ndani ya Kristo, wote watafufuka wakati ukifika, wakati wao. Lakini kuna wale wanaofufuka mara ya kwanza kwa ajili ya uzima wa milele, na kuna wale watakaofufuka mara ya pili kwa sababu ya kupata hukumu yao ya kifo. 29. Na watatoka wale waliofanya mema na ufufuo wa kwanza, ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ndivyo ilivyo, hakuna namna ambavyo itabadilika. Ufufuo ni mbili. Kuna wale watafufuka kwa ajili ya uzima wa milele, kuna wale wanafufuka kwa ajili ya kifo cha milele. Swali kubwa ni kwamba utaenda wapi baada ya kifo? Baada ya sauti kutokea, tunaenda wapi? Katika kitabu cha Watesalonika wa kwanza 4 fungu la 17 inasema hivi, na ndio nataka nisome tuanze kuona kujenga msingi wa yale ambayo nilikuwa nataka nikuambie. Inasema hivi katika 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika kuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa wa kwanza. Sauti itakapopigwa na baragumu watateremuka, na walio hai ambao waliokufa katika Kristo watafufuka mara ya kwanza. 17 inasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Tutanyakuliwa katika nini? Mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. We unapoenda kulaki mtu unaenda naye ama unakuja naye? Sisi twaenda kumlaki, maana yeye ameteremka, anakuja kukaa pamoja nasi duniani. Lakini kwa sababu kuna mambo, matukio yatakuwa yanaendelea hapa duniani, hata kanyaga duniani, maana maneno yatakuwa yanaendelea, mapigo yale yote yatakuwa yanaendelea. Ndiposa tutaenda kumlaki mawinguni. Tutakapomlaki mawinguni, baadaye tutakuja naye kuishi hapa duniani. Kwa hiyo hakuna namna eti tuaenda mbinguni. Tunajua mbingu ni ya nani? Mbingu ni kiti cha enzi chake Mwenyezi Mungu, na hakututayarishia sisi mbingu, ametutayarishia dunia hii. Na hakuna mahali hata pamoja fungu ambalo utaniambia imesema kwamba tuaenda kukaa mbinguni kwa siku 1000. Haiwezi, hakuna jambo kama hilo. Na ndio udanganyifu mkubwa shetani ametumia kusudi kuvuta watu kuja kanisani, na watu wanakuja kwa sababu ya biashara. Sikiliza, anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo. Nataka nisome kitabu cha Ufunuo 20, fungu lake ni la ngapi? Ni la 6. Fungu lake ni la 6. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Sikiliza, anasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu ya kwanza, ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo. Watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye miaka 1000. Jambo la kwanza nafaa uelewe ni kwamba wakati anarudisha ufalme wake, wale watakaofufuka mara ya kwanza ndio waheri, maana kwao kifo hakipo tena. Na hawa ambao watafufuka mara ya kwanza watafanywa kuwa wafalme au makuhani. Maandiko nasema makuhani pamoja na nani? Naye Kristo, na watatawala pamoja naye miaka mingapi? Maandiko yanasema miaka 1000. Lakini watatawala wapi? Swali ndilo hilo kubwa. Ameteremka, wamefufuka na amewafanya tayari kuwa makuhani. Watatawala wapi?
Hebu tuangalie kitabu cha hiyo hiyo Ufunuo 5 fungu la 10 inasema nini? Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Watakuwa wafalme na watakuwa makuhani wa nani? Wa Mungu wetu. Nao wanamiliki juu ya nchi. Wanamiliki wapi? Ukishafanywa kuhani, umefanywa mfalme, utamiliki wapi? Maandiko hayasemi mbinguni, maandiko yanasema duniani. Kwa hiyo mimi saa ingine wakati fulani sielewi kasumba hii ya kuambia watu eti tunaenda mbinguni. Ndio, ni kweli, hata mimi sipendelei sana kukaa dunia hii ambayo imechakaa, lakini dunia itasafishwa, dunia itanyoroshwa kabisa, itarudia hali yake ya kwanza, kwa sababu sisi tulio hai na katika Kristo tutabadilishwa na kuvishwa kile ambacho wanaita katika hali ya kutokufa. Hakuna kifo tena, hakuna mateso tena ndani ya Kristo. Kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa nataka tuendelee kuliongelea ni kwamba hakuna siku tena tutakuwa na kifo duniani, lakini sio mbinguni, maana mbingu ni kiti cha enzi cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Najua nimekukatisha tamaa ndugu yangu, maana kumekuwa na mafundisho ya uongo. Mimi naita mafundisho ya uongo, na ni mapokeo shetani aliyoleta kwa mwanadamu. Na iwapo una fungu moja linasema tuaenda mbinguni, basi utanionyesha. Kumbuka katika ombi ambalo tumefundishwa kuomba, tunaambiwa kwamba ufalme wako ufanye nini? Uje. Hatusemi tuende kwenye ufalme. Baba yetu aliye mbinguni. Na hiyo ukifuatilia hiyo hayo vile inakuja, ufalme wako ufanye nini? Uje. Na ndio ombi tunaloomba kila wakati katika Mathayo, kila wakati, na tulifundishwa tuombe hivyo. Kwa hiyo sisi kitu tunachohitaji ni ufalme wake ufanye nini? Uteremke, na tukae ndani ya huo ufalme. Tunapoangalia jambo hilo, ningependa tuweze kuliangazia zaidi katika Waibrania. Nataka tuone Waibrania, maana tunaongelea kiti cha enzi. Unajua mbingu, watu wanafanyia mchezo mbingu, lakini kabla niende mbali, hebu niwaambie mbingu ambayo tunaozungumzia. Tuna mbingu ngapi? Hapa hewani panaitwa mbinguni. Mimi wakati mwingine huwa naambia watu, hii mbingu nimeshaienda mara nyingi. Unapopaa na ndege uko mbinguni. Maana tunaambiwa kwenye nyota ziko na nini, yote inaitwa mbinguni au mawingu. Hebu nifungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12 fungu la kwanza, ambayo inasema, natafuta fungu ambalo linasema kwamba kuna mbingu tatu. Nafikiri ni Wakorintho wa pili. Ngoja nione kidogo alafu niwaambie. Kwa hiyo kuna mbingu ya tatu. Eti kuna mtu aliyeishi na ambaye alipaa akaenda mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Kwa hiyo wakati mwingi tunapozungumzia tunaangalia mbingu tu ya kwanza ambayo ni anga. Lakini mahali Mungu anakaa ni mbingu ya ngapi? Ya tatu. Nitapata hilo fungu alafu nitawaambia. Lakini nataka tusome kitabu cha Waibrania 8 fungu la kwanza. Waibrania anazungumzia juu ya utawala au kwenye kiti cha enzi cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Waibrania 8 fungu la kwanza anasema hivi. Waibrania 8 fungu la kwanza anasema hivi: basi katika hayo tunayoyasema, neno lililo kuu ndilo hili. Neno lililo kuu ndilo gani? Ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Tuna kuhani ambaye ameketi kwenye kiti cha nani? Kuume, amekaa kwenye mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Kuna kiti cha enzi. Maana ya kiti cha enzi tunaita the throne of God. Ndio inaitwa kiti cha nini? Kiti cha enzi. Na kiti hiki cha enzi aliyekalia ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ndio kuna ukuu ama authority Ambapo haturuhusiwi kuwa katika utawala wake Mwenyezi Mungu. Aliyefika pale ni mmoja tu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Wacha niwaambie, Yohana 3 inazungumzia watu wanaposema watu wako mbinguni. Yohana 3:13 inatuambia nini? Yohana 3:13 inasema hivi: wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Sasa unaposoma mafungu kama fungu kama hili, kwa nini uwe na tashwishi? Maana maandiko hayapingani, yanasema hakuna aliyepaa kuenda mbinguni. Na mbingu tunayozungumzia ni mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu, mahali kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu kipo. Aliyefika pale ni mmoja tu ambaye amekaa mkono wa kuume wa Baba yake. Tunapoendelea kuangalia, ningependa tuweze kuangalia tena kiti ambacho hata ningeruka hiyo niende Zaburi 103 ambayo inazungumzia kiti cha enzi. Na kiti cha enzi sio kiti cha kuchezea, ni kiti ambacho shetani alitaka akalie na akafukuzwa. Kwa hiyo anajaribu kujenga hiyo kasumba kwetu kusudi tuonekane sisi ndio tunayempinga nani? Tunayempinga Mungu. Maana tunataka kuenda kuvamia kiti chake. Katika kitabu cha Zaburi 103 anasema hivi. Zaburi 103, 103, 103 anasema jambo ambalo ni muhimu sana ambalo nataka niwaambie. 19, 103, 19 anasema hivi: Bwana ameweka kiti chake cha enzi. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Mahali ameweka kiti chake cha enzi ni wapi? Ni mbinguni. Na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa hiyo huwezi kukalia kile kiti, maana ni kiti cha utawala. Sasa unaposema twaenda mbinguni, unaenda mbingu gani? Unataka kutawala jinsi anavyotawala? Haiwezekani, maana mbingu ni yake mwenyewe ambayo tunaozungumzia. Hatuzungumzii mbingu ya hapa katikati mahali huwa tunaruka kila wakati. Tunazungumzia mbingu ambayo ni ya ngapi? Ya tatu. Na unapoangalia utagundua kwamba katika kitabu cha Malaki, sio Malaki, Marko ambaye anazungumzia kiti hicho hicho cha enzi. Kwa nini nasisitiza juu ya kiti cha enzi? Maana ndio kuna utawala. Na mahali kuna utawala, sio kila mtu atakuwa mtawala, maana tuna mtawala mmoja peke yake ambaye ni Mungu. Kwa hiyo tunapotaka kuenda huko ni kama tunataka kuvamia utawala wake. Na Marko 16:19 inasema hivi, 16:19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Ye tayari amewekwa, yuko mbinguni na amekaa mkono wa kuume wa nani? Wa Baba yake. Na alichukuliwa wakati gani? Alichukuliwa pindi alipomaliza kazi yake hapa duniani. Kwa hiyo yuko katika ndani ya yani patakatifu patakatifu mno. Kwa hiyo wakati mwingine ninashangaa ninaposikia watu wanasema kwamba alihama kuenda patakatifu mno mwaka 1844. Sio kweli. Alipopaa kuenda mbinguni alikaa mkono wa kuume wa Baba yake katika mbingu ya tatu, mahali kuna utawala, mahali hatuwezi kufika, yeye peke yake ndiye amefika pale. Na hata hivyo, unapoangalia mambo haya unagundua kwamba hii kasumba shetani anajaribu kutuwekea. Ukizungumzia watu, ninajua watu wengi hawatafurahia ujumbe huu ambao ninautoa, lakini ndio ujumbe wa kweli. Iwapo una ujumbe mwingine, una sehemu ambayo imeandikwa tuaenda mbinguni na kukaa huko miaka 1000, utaniambia. Hebu sikiliza, tunapozungumzia eti tuaenda mbinguni kukaa huko, nataka uniambie vita hivi vilitokea wapi? Ufunuo 20 fungu lake ni la ngapi? Nataka tusome fungu la 9. Hata sio la 9, tuanzie fungu la 7. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, hiyo miaka 1000 itakapofanya nini?
Itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita. Sikiliza, shetani hana ruhusa ya kufika mbinguni. Alipotupwa walisema kwamba mahali pake hapakuonekana tena. Amefunguliwa miaka 1000. Ametoka, ameanza kudanganya, maana hawezi fika mbinguni kama kweli wale watakatifu watakuwa wamepelekwa mbinguni ile miaka 1000. Anadanganya nani sasa? Na anapozunguka, sikiliza vizuri, anapodanganya watu anawakusanya kwa ajili ya vita. Haya, fungu la 9, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu. So kambi ya watakatifu ilikuwa wapi? Mbinguni ama duniani? Kambi ya watakatifu ilikuwa hapa duniani, ndio walioizingira baada ya miaka 1000. Na mji huo uliopendwa, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Kama walikuwa mbinguni, kwa nini moto tena ushuke kutoka mbinguni? Ni thibitisho thabiti kwamba watakuwa hapa duniani kwa miaka ngapi? Miaka 1000. Hakuna kuenda mbinguni. Mbingu yetu itakuwa hapa, lakini itakuwa imesafishwa na itakuwa imewekwa sawa, na hata baada ya miaka 1000 kuisha, sasa ile mbingu mpya na nchi mpya zitateremka mahali ambapo kuna Yerusalemu, mji ule ambao umeandaliwa wenye milango 12, tutaingia, ambao mitatu mitatu kila sehemu, na majina ya watoto wa Israeli wale wana wa Yakobo umeandikwa kwenye milango. Kwa hiyo utaingilia pale, na kwenye foundation yake imeandikwa majina ya wale ambao walikuwa ni wafuasi wa Yesu ama wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ndio hoja ambayo nilitaka niwaletee kwamba siku ya leo mambo ya mbinguni hii ambao watu wamekuwa wakizungumza kila siku wakati wa millennium, tutakuwa hapa duniani na dunia itakuwa nzuri. Jambo moja tu ambao unafaa kufanya, mpokee Yesu Kristo kwa maisha yako. Utakapompokea, yale mapigo watu wanayowaogopa hayatakuwepo, hayatakudhuru, maana Yesu tayari alishapigwa, alishafanyiwa hayo yote kwa ajili yetu. Ningependa kusema kwamba iwapo unataka haya mafundisho, tafadhali tuandikie na uende kwenye tovuti yetu www.cgi.org, utapata mafundisho yote. Na iwapo una swali usisite kutuandikia tafadhali. Ni mimi msimulizi wako Mchungaji Robert Onsando, na kutakia heri na Mungu akubariki sana.